Katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, wa 17 na kuendelea, sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, tusome wote, inasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Rudia tena, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Rudia tena. Endelea sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11 tusome wote. 1, 2, 3. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Basi unaweza ukalipigia neno la Bwana makofi mazuri. Sema, baba yangu anazo baraka. Amen. Bwana na atusaidie tukaelewe neno lake vizuri. Nimekwisha kusema ya kuwa tuna mababa wakuu watatu ulimwenguni, jumlisha na mbinguni. Baba wa kwanza ni baba yako aliye mbinguni. Na ndio maana Yesu wakati anafundisha kusali akasema, msalipo salini hivi, baba yetu uliye wapi? Uliye mbinguni. Kwa hiyo kila mmoja hapa anaye baba. Kama huna wa kimwili, basi unaye baba yako aliye wapi? Mbinguni. Kama baba yako wa dunia hii anakudisappoint, yupo baba yako wa mbinguni ambaye atakuappoint. Kwa hiyo wa kwanza ni baba yetu aliye mbinguni. Wa pili ni baba yetu wa mwilini, baba yako aliyekuzaa wa mwilini kabisa. Hata mimi ninaye baba anaitwa Abel Efeso Vagomba Kabelege. Na ndio maana Nuhu aliweza kutamka laana na laana ikapata kizazi cha Hamu. Alitamka laana. Lakini pia tunaona kuna Israeli au Yakobo alitamka baraka kwa wanaye katika kitabu cha, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 49 ile yote, Biblia inazungumza wazi ya kuwa Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakaowapata siku za usoni. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Kwa hiyo tunaona hapa baba anawaita wanaye ili awatabilie. Na ndio maana baba yako akikaribia kufa akikupigia simu, njoo nione, usifanye mchezo. Kuna neno anaweza akatamka likawa ni baraka katika maisha yako, likawa ni ufunguo. Mungu huwa ni Mungu wa protocol. Kuna vitu Mungu atakwambia baba yako wa mwilini kabisa. Haijalishi baba yako ni mlevi, lakini ana mbegu ya Mungu kwa sababu ni sura na mfano wa Mungu. Kuna kakitu akizungumza kwenye maisha yako kinatokea. Sema amina kama unanielewa. Watatu ni baba yako wa kiroho. Your spiritual father. Your spiritual father anayo nafasi ya baraka za maisha yako.
Musa hakuwa baba wa kimwili kwa Israeli, alikuwa baba wa kiroho kwa Israeli. Wakati Yakobo amelaani katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 hapo kenda na 50, Musa wakati naye anakaribia kuondoka kutwaliwa na Bwana, naye akawakusanya Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33. Naye akaanza kutangaza baraka. Kuna waliokuwa wamelaaniwa na Yakobo, yeye akatengua zile baraka, zile laana. Kwa lugha nyingine, kuhani anayo nafasi ya kutengua laana uliolaaniwa na baba yako wa kimwili. Okay. Na ndio maana wewe ukisema pastor, mimi nilishaambiwa, mimi nilishaambiwa, nilishaambiwa. Wewe ukija kwangu unahitaji maombi, unahitaji pia kuambiwa. Sasa wewe aliyekuambia laana inaondoka kwa maombezi nani? Inaondoka kwa mtu mwenye mamlaka. Wewe unaweza kuiondoa kwa maombi yamkini, lakini mimi nitatamka. Kuhani anatakiwa atamke kwako kwa sababu ulitamkiwa. Kwa hiyo ukisoma katika hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33, soma hapo mstari wa kwanza, anasema hii ndiyo baraka ya Musa. Sema baraka ya Musa. Sema pastor anayo baraka yangu. Si umeona hii ni baraka ya Mungu, kwani inaitwa baraka ya nani? Sasa hakikisha katika hii dunia unaye Musa wako. Hakikisha, don't miss it. Hakikisha unaye Musa. Somebody who can pronounce and announce something in your life and will come to pass. Sio kila mtu anaitwa mchungaji ni baba. Maana Biblia inasema walimu wako wengi lakini mababa ni wachache. Mababa ni wachache sana. Na lazima ujue kwamba nani huyu anafaa kuwa baba katika maisha yangu. Kwa hiyo Biblia inasema hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyobarikia nini? Wana wa nani? Wa Yakobo. Kumbuka Yakobo alishatangaza, lakini Musa naye anatangaza. Na kuna watu walikuwa na laana ya Yakobo, wakina Rubeni wale, lakini Musa akaja kubadilisha hiyo laana. Yakobo alishamlaani huyo mwanae Rubeni, akasema umekipandia kitanda changu, akalaani. Lakini Musa alivyokuja akabariki. Rubeni na aishi asife, lakini watu wake na wewe wachache. Kwa hiyo Musa ukisoma hiyo, hebu nenda kwa Yakobo tuone baraka ile kule kwa Yakobo wakati anamwambia Rubeni katika sura 49. Sura 49, sura 49. Rubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Nenda mbele. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Kwa hiyo huyu baba, kwa sababu mwanaye alienda kulala na masuria wake na wake zake, baba Yakobo anamlaani Rubeni, anasema japokuwa ni mkuu, wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini kwa sababu ya kosa ulilofanya ninakulaani usiwe nini? Mkuu. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Kwa hiyo kama kulikuwa na tamko la kutokuishi lililotolewa na baba yako wa kimwili, baba yako wa kiroho ndio anaweza kusema ishi na unaishi. Na ndio maana ukiwa kwenye ibada kuna mahubiri na matamko. Know how to capture the matamko. Sijui kama unaelewa. Matamko ya Musa yana baraka inayoondoa laana. Kwa sababu kinyume cha baraka ni laana na kinyume cha laana ni baraka. Kwa hiyo anasema asife, lakini kwa sababu Musa anajua ukweli Rubeni alikuwa na makosa, anasema kidogo basi watu wako wasio wengi. Watu wako na nini? Na wewe wachache. Kubarikiwa utabarikiwa, uzima utakuwa nao, lakini uwe kidogo tuna stabilize. Watu walitoa baraka walipokuwa wanakaribia kufa. Na ndio ukisoma mstari wa kwanza hapo 33:1. Anasema hiyo ndio baraka ya Musa huyo mtu wa Mungu aliyewabarikia wana wa Israeli kabla ya nini? Ya kufa kwake. Kabla ya kufa, kabla ya departure. Don't miss the blessing of your father and the blessing of your spiritual father. Kuna wazee hawaoni, ni kama wakina kuhani Eli, lakini wanakaribia kufa, lakini wanayo baraka. Watakwambia Mungu akikuita, sema niko hapa, sema Bwana ninasikia. They have something. Hawezi kukimbizana madhabahuni kama sisi, lakini Mungu anaheshimu their longevity, yani ule umri wao na ule urefu wao wa kutumika kwa muda mrefu.
Mungu anaheshimu neno lake mmoja. Wewe utaenda kufunga miaka 20 ili uipate, lakini yeye akitamka neno moja mambo yako yanatokea. Na ndio maana lazima ujue, hata mimi hapa si kijana, lakini kuna watu wengine ni baba zangu, yani wazee wa injili wa nchi hii, ninawatafuta wanibariki. Nilishawasimulia hapa habari za mzee mmoja aitwa Daudi Kuselia ambaye alifanya kazi na mzee Kulola, alikuwa ndio partner wafanya injili za miaka hiyo. Nilipojua huyu mzee yuko mjini, nilimtafuta. Nilijua alienda kwenye semina chuo cha Biblia, nilimtafuta. Nilipomtafuta nikajua kuna mtu anamfulia nguo, nikaenda kumnyang'anya zile nguo siku ya mwisho. Nikamwambia na mimi nikusaidie kufua. Yule anafua nguo kwa sababu amepewa agizo na mkuu wa chuo, utakuwa unamfulia huyu mhudumu. Mimi hapa nilikuwa ninamfulia kwa sababu kuna kitu ninakitafuta. Siku ya 4 nikasema leo si ndio semina inaisha, siwezi mzee akaondoka. Nikanyosha vizuri na nikamwambia naomba na viatu, nikapiga na kiu. Alafu nikamwambia timu leo usinisindikize. Mimi nilichokifanya, nilimwambia mzee nimekunyeshia nguo lakini nina kitu cha ziada nakitaka. Naomba uniombee nisiswago kwenye huduma. Nyinyi mlipopita kwenye vichaka na mapoli na kuhangaika, mimi nisihangaike. Nikapiga magoti, mzee yule akatamka baraka. Akasema, baba, mimi umenitumia hadi nchi za nje, lakini nilipitia magumu mengi kukataliwa, huyu asikataliwe. Unaona hayo maombi? Mimi nilianzia kwenye maturubai, yeye asianzie kwenye maturubai. Baba yangu alizungumza matamko ya neema. Watu wengine sisi leo natuona hapa ni matokeo ya neema mbalimbali. Usije ukajua leo sisi tunaomba sana kuliko watu wengine, lakini kuna namna tunajua how to provoke the blessing of the Lord. Baraka za Bwana. Huyu mzee akaniombea maombi yote, tena mimi hapo tena ndo nimekaa amina, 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 sio ya mdomoni, ya kutoka moyoni. Nilipotoka pale nikasema nimeshashiba. Haijalishi kama leo kuna chakula nisipokula sawa, it's enough. Nataka nikwambie baraka za ule mzee zinafanya kazi kwenye maisha yangu sana. Na baba yangu wa kiroho the same, baba yangu wa kiroho anayenilea Apostle Kiwia Eric. Kabla mimi sijaenda chuo cha Biblia, Bwana aliniambia baba yako atakupaka mafuta, atakuwekea mikono. Nikasema sasa mbona zimebaki siku mbili? Nikaenda siku mbili. Nilipoenda siku mbili za mwisho, baba yangu hakutangaza chochote wala nini. Mimi nikataka tu kuaga kanisa. Lakini baba yangu akiroho aliniambia usiondoke. Nikamwambia sasa nisiondoke? Na unajua mimi ninatakiwa niwahi chuoni. Akasema usiondoke, subiria mwaka mpya upite, na ninataka uongoze ibada ya mwaka mpya. Nikasema kule chuo kinanisubiri, naenda. Baba akasema baki. Kama ningeondoka nisingepata hizo baraka. Siku ya mwaka mpya ndo akasema utaaga kanisa, leo hauwezi kuaga. Kuna kipindi baba yako anaweza akakujaribu kwenye jaribu ambalo ni gumu sana, lakini unabidi uobey tu. Ilitakiwa mimi niende ile siku, chuo kinanitaka, lakini sasa baki. Mimi ndo nimesema, nikabaki kwa shingo upande. Unajua kilichotokea? Ile siku ananiaga, mimi nasimama kuaga kanisa kwa elini na hivi na hivi na hivi. Bwana akamsemesha pastor. Mimi nimeota ndoto siku 4 zilizopita. Nilivyoona haijatimia siku mbili nikadelete na ile ndoto nilikuwa nimeweka kwenye phone book. Baba yangu akiroho akasema Bwana ananiambia nikupake mafuta kwa ajili ya huduma. Tangu hiyo siku nilivyoondoka pale kwake, ujue sijarudi. Ndo nikaendaga huko Kenya na nini hadi nimekuja Dodoma. Kwa hiyo katika akili yangu nilikuwa najua nitaenda alafu nitarudi nitatumika. Lakini kumbe ile siku ndio siku naambiwa nenda akamtumikie Mungu. Akaniombea, akanipaka mafuta, akasema ya kwamba Mungu ananiambia nikupake mafuta kwa sababu Mungu anaenda kukupa kibali sehemu ambayo watu wengi watakataliwa, wewe utapata kibali. Sasa wewe je, nikikwambia fanya kwamba marufuku kuondoka, nataka ufagie kanisa wiki nzima peke yako, utatii? God will never trust you until he tests you. The same to fathers. Father will never trust you until he tests you. Baba hawezi kukuamini hadi akujaribu. Na niwaambie watoto wangu wa kiroho hapa, sitakuamini hadi nikujaribu. Hadi nikujaribu. Na hata leo nilikuwa nasikia leo kuwabariki wanangu wa kiroho kadhaa, niwapeleke level mpya ya utumishi. Lakini kwa sababu mmeniuzi, Mnajua mmeniuzi katikati ya wiki. Wananijua darasa, nimeahirisha. Until I trust you, ndio nitakubariki. Siwezi kusamea roho yangu ikiwa na huzuni, sasa mimi nawezaje kubariki? Baraka hazitoki hivyo. Baraka zinatakiwa utoke ukiwa na moyo mweupe. Hata kama mchungaji anawaombea msamaha, hapana. Mimi nilishawasamehe lakini baraka ziliyeyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo be tested and be trusted. Sasa tumesoma katika kile kitabu cha Mathayo habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ilimpasa Yesu kutimiza haki yote, to be obedient to the Father and to the will and to the law. Alivyotimiza haki yote akabatizwa, na alivyobatizwa Biblia inasema mbingu zikafanya nini? Zikafunguka. Lakini mbingu zilifunguka hadi alipotii agizo kuu ya kuwa imempasa kubatizwa. Na hata Yohana alipomwambia hutaki kunibatiza, lakini Yesu akasema imenipasa mimi kubatizwa ili kuitimiza haki yote. No breakthrough without obedience. Hakuna mpenyo bila utii. Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asaidie sana. Am I talking to somebody? Lakini Biblia inasema wakati anabatizwa, baada ya kutoka kubatizwa, hapo Biblia inasema Mungu mwenyewe, mstari wa 17, Mungu akatoa tamko. Akasema natazama sauti kutoka mbinguni. Ikafanya nini? Ikasema. Sauti kutoka mbinguni ilisema baada ya obedience. Baada ya utii, mbingu zilifunguka na sauti ilisikika. Unataka ni kuannounce, lazima utii. Unataka baba yako wa kimwili akutangaze, japokuwa ni mzaliwa wa mwisho, lakini unakuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia. We ni mtoto wa 9, lakini kama vile ndo kaka wa ukoo. Kwa sababu kuna obedience ameiona ndani yako. Sio kila mtu anayekuwa baba wa ukoo, baba wa familia ni mzaliwa wa kwanza. Ni mtu mwenye kitu exceptional. Na miongoni mwao ni utii, unyenyekevu, busara na hekima. So Biblia inasema natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni nini? Ni mwanangu. Huyu ni mwanangu. Ndio ameweka mkato, mwanangu. Is your father proud to be with you? Je, baba yako wa mbinguni anakufurahia? Je, baba yako wa kimwili anakufurahia? Je, baba yako wa kiroho anaweza kuwa na ujasiri wa kusema huyu ni mwanangu? Ninaweza kweli kupita mtaani nikamwambia jamani huyu ni binti yangu. Ninaweza kuwa na huo ujasiri. Sauti inasikika kutoka mbinguni. Kwa sababu kama asingemtangaza watu wangemchukulia huyu hapa ni mtoto wa Yusufu. Kwa sababu wengi walimchukulia. Lakini wote walioko pale mtoni wakati Yohana anabatiza, wote walijua huyu sio wa kawaida. Japokuwa Yohana amesema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, lakini Yohana haikutosha. Na ndio maana atakiwa na baba wa kimwili, wa kiroho mwilini na baba wa mbinguni. Kwa hiyo Yohana alikuwa kama baba wa kiroho kwa sababu alitengeneza njia ya Bwana. Akatangaza huyu ni mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Lakini pia mbingu zikafunguka na zikasema huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu. Baba yako wa kiroho, wa mbinguni, wa kimwili wanaweza kuwa na ujasiri wa kusema bila tashwishi ya kuwa huyu ni mwanangu. Usije ukasema ninaye baba wakati baba hakutambui. Okay. Na baba hatukutambui kimwili, tunakusoma katika ulimwengu wa roho. Hapa nina washirika wengi lakini sio wote wanangu. Ila lazima mjue. Kuna mtu roho yangu inaniambia huyu ni mwanao. Na nitamtreat kama mwanangu, sitamtreat kama mshirika. Najua nimewakwaza wengine lakini huo ndio kweli. Mimi sio mnafiki. Na muda mwingine wewe ndio utaniprovoke mimi hadi nikuone wewe ni mwana. Unajua kuna wana mwingine unaulazimisha hadi unatokea. Sasa kila siku tu una disappoint, kun disappoint, kun disappoint jamani. Huyu ni mwanangu, alafu anasema nini?
Mpendwa wangu. It's not just a son, it's my lovely one. Mwanangu lakini mpendwa wangu. Eti Kaduma, baba yako yule wa kule mzee Kaduma anakujua kama mwanao tu, kaishia pale kaeka mkato na nukta, au anasema huyu ni mpendwa wangu? Yamkini wengine mmeishia pale kwenye mwanangu. Of course tunazaa wengi. Lakini je, umeishia hapo, umewekewa nukta mwanangu. Hivi babako anaweza akawa na watoto 20, watoto 10, lakini wewe hauitwi kama mpendwa. Na ndio maana baraka za wazazi tunazitafuta kwa bidii. Ndio baba yangu mimi alivyoumwa, mimi nilimwambia njoo Dodoma, kule kuna hospitalini, nikamwambia njoo hapa Benjamin Mkapa, kaa kwangu, kula kwangu, lala kwangu, nitakusaidia hiyo operation ya uvimbe hapa iondoke. Sasa hivi amekuwa na uso mzuri kabisa, uvimbe uliokuwa umeota juu yake umeondoka. Wewe unategemea mimi baraka zangu na watoto wengine zinafanana? Eti please kaniambie, ni zinafanana? Hazifanani. Tofauti. Na si mlimsikia alivyokuja hapa? Aliongea matamko ya baraka ya furaha. The same kwa mama yangu. Do you understand these things? Sio tu ishie kuwa mwana, uwe mpendwa. The loved one. Ndio utaprovoke baraka. Mimi ndo nilikuwa najua akaunti ya baba yangu. Na ni mtoto wa mwisho wa kiume. Mimi ndo nilikuwa natumwa benki, mimi sio wengine. Na mimi nilikuwa najua baba anapenda watu wasome, lakini walimdisappoint kaka zangu. Mimi ilibidi nisome kwa bidii ili niuguse moyo wake. Maana mimi nikasema baba, mimi uhitaji kupeleka huko, kwanza una madeni tayari umeshatengeneza. Mimi nitasoma Kayumba. Nikamwambia baba usinipeleke private. Mimi nimesoma Kayumba. Shule za serikali huko. Mimi nimegeuka darasa la 6 kwenda la 7. Na mimi nilikuwa na namba za 40 huko kati ya wanafunzi mimi. Lakini baada ya kuona ule uchungu wa baba yangu nikasema no, sitaki kufanya mchezo. Nilikuwa nasoma vitabu hadi naenda kuchukua vitabu yake ya chuo cha ualimu aliyosomaga huko Tandale huko. Miaka 1979. Mimi nachukua hadi baba sasa haya yahusiana na mtaala, mimi sielewi hata mambo ya mtaala. Najua kila kitabu kinachopita mbele yangu ni sahihi kusoma, ili tu baba yangu nimfanye kuwa na amani. Siku moja baba yangu akarudi akaniambia, kweli utafaulu darasa la 7? Nikamwambia baba, mimi ndo nimefanya mtihani nitafaulu. Akasema lakini usijiamini sana. Ujue zamani darasa la 7 sio hii ya kwenu. Mlikuwa mnafaulu wote mkurulo. Sisi kwenye shule mnatoka 5, 6, hivi. Chato cha 6 baba yangu akaniuliza unafaulu? Nikamwambia napata division 1 na ninafaulu. Na nitaenda kwenye kile chuo kizuri sana kinaitwa UDOM. Nitaenda kusoma. Na nikafaulu. Nikaja UDOM. Sikumdisappoint baba yangu. Huyu ni mwanangu mpendwa. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Umeishia kwenye mwanangu, ongezea pale mpendwa wangu. Ili uone baraka za wazazi wako, ili uone baraka za Mungu. Kuna kipindi mbingu yenyewe inasema huyu ni mchungaji anaopendeza moyo wangu. Maana Biblia inasema nitawapeni wachungaji wanaopendeza moyo wangu. Sio wachungaji wote wanapendeza moyo wa Mungu. Ni lazima ujue huyo mchungaji ulio chini yake anaupendeza moyo. Kama hapendezi moyo wa Mungu, wewe utapataje baraka kutoka kwa huyo mchungaji? Lakini habari njema, mimi sisemi naupendeza moyo wa Mungu, lakini watu wengi humu ndani mmeota ndoto. Watu wanasema kwamba pastor, nimesikia sauti inaniambia huyo ni mchungaji anaopendeza moyo wangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwa testimony ya watu wawili au watatu nimejua naupendeza moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akupendezwa na Kristo Yesu kwa sababu kuna kitu Yesu alikifanya kikubwa, lakini kwa sababu ya obedient kwanza, ya kukubali kwenda kubatizwa. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa. Hakupendezwa na Yesu kwa sababu Yesu alishaanza kutoa mapepo. Hapa anapendezwa na Yesu hajatoa pepo, anapendezwa na Yesu hajaponya mwenye ukoma, anapendezwa na Yesu hajaenda msalabani, lakini anapendezwa naye. Mimi sihitaji wewe uwe na fedha ili nipendezwe na wewe. Sihitaji uje kuwa na gari unibebe.
Uniletee funguo ya gari ndio nipendezwe na wewe. Obedient, utii, unyenyekevu wako utakufanya baba yako apendezwe na wewe. Sijui kama mnanielewa. Sasa tunaona baada ya hapo Biblia inasema Mungu amempenda Kristo Yesu kama mwanae. Hebu tuende sura ya 4. Je, mtu anayekupenda, baba anayekupenda anakufanyia nini? Kisha Yesu alipandishwa na Roho. Hii Roho ni roho ya Baba, ni roho ya Mungu, ni roho ya Mungu. Alipandishwa na Roho ya Mungu nyikani ili afanye nini? Ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo baba akishakupenda anataka kupima upendo. Usifurahi tu ninapendwa, atakutest. So Biblia inasema Roho ya Bwana ikampandisha Yesu Kristo hata nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo sio Ibilisi aliyomtafuta Yesu, isipokuwa ni Baba aliyempeleka Yesu kwa Ibilisi. Yamkini kuna mtu sasa hivi, kwa sababu Mungu ametangaza kukupenda, anakupeleka kwenye mikono ya Ibilisi ili aone utaendelea kumpenda japokuwa Ibilisi anakuchezesha kadanse, au utamkana. Do you remember habari za Ayubu? Mnakumbuka? Licha ya yote lakini akamkana Mungu. Kwa hiyo ule upendo lazima upendo uwe tested. Upendo lazima ujaribiwe. Baada ya kupendwa kinachofuata ni kujaribiwa. Kwa hiyo Biblia inasema Roho Mungu akampeleka Yesu Kristo nyikani. Alimpeleka huko jangwani. Hakuna maji, hakuna nini, kuna mawe tu, kuna majabali, akampeleka. Mungu anaweza akasema nimekuita na ninakupenda sana, nitakutumia na kuonyesha maono makubwa. Alafu unaanza kupita kwenye jangwa. Hadi wazazi wako wenyewe hawakuelewi, ndugu zako wanasema umechanganyikiwa wewe. Yaani kila mazingira yote yanakuzomea. Usikate tamaa. Hicho ni kipindi cha kujaribu upendo ulionao kwa baba yako. Sijui kama mnanielewa kwa mfano. Kwa hiyo always Father trusts you until he tests you. Father tests his sons to see if they are capable to handle responsibility. Kwa hiyo hapa si tu alikuwa anamjaribu ili kupima upendo, alikuwa anamjaribu ili kupima kama ana uwezo wa kubeba ile huduma kubwa ya kuukomboa ulimwengu anayo. Sijui kama mnaelewa tu, mnanielewa vizuri kabisa. Kumbuka, wana wote wanajaribiwa katika maeneo matatu kama Yesu alivyojaribiwa. Eneo la kwanza ni tamaa ya macho, tamaa ya mwili eneo la pili, kiburi cha uzima eneo la tatu. So the Bible said ya kuwa ukisoma pale mbele tunasoma ya kwamba baada ya kushinda hayo majaribu yote, malaika wakaja kufanya nini? Kumtumikia. Lakini Ibilisi alifanya nini? Alimwacha. Kwa lugha rahisi, baba yako anao malaika. Your father has an angels to minister to you. Baba yangu wa mbinguni anao malaika. Ataniagizia malaika wanilinde nisijikwae. Anao malaika. Lakini baba yako Kabelege anao malaika. Baba yako yule wa nyumbani hata kama ni mlevi ana malaika. Yaani ana malaika kwa sababu amekuwa baba. Okay. Baba yako kabla ya kukuzaa wewe alikuwa na malaika mmoja wa kawaida anaitwa guided angel. Baada ya kukuzaa mtoto mmoja, Mungu anampa malaika atakayemsaidia kulea huyo mtoto. Kama ana wawili kwa ana malaika wengine wa kusaidia. Kwa hiyo siku unavyoondoka unakuwa na malaika wako na malaika wa baba yako ambaye anakuescort. Okay. Sasa baba yako hata kama ni mbaya, kuna kipindi unamuota ndoto nzuri anakuelekeza. Hata kama ni mlevi hajaokoka. Baba yako huyo huyo asiyeokoka, lakini kuna ndoto na wangapi baba zao hawajaokoka lakini washawahi kuwaota vizuri? Na kuna mkono pale. Hajaokoka baba yake anamuota vizuri.
Baba yako wa kiroho anaye malaika ambao sio wale wa kwako, anao wa kukuback up, anao. Na kuna mtu mmoja Jumapili hii iliyopita akaniambia, "Pastor, hata wakati unafundisha habari za malaika mimi nilikuwa sielewi, nilikuwa siamini. Yaani nilikuwa siamini. Hivi kweli malaika na mimi mtu wa kawaida anaweza akanitokea?" Unajua huyo malaika alipomtokea, walikuwa mabinti wangu, binti mmoja yuko chuoni pale, akaja kunisimulia, "Pastor, yani malaika akanitokea akaniambia baba yangu ni mgonjwa, ameparalyze, na ameniambia ni mimi hapa natakiwa niende nishike nyayo zake nimuombe atapona. Sikuwahi kuwaza, lakini pastor nimeelewa." Binti mmoja, na kama hapa ana Jumapili kama 4 kanisani. Asa pastor, sikukuamini tangu kuzungumza habari za malaika, nilikuwa nakuja tu kanisani. Watu wangapi hapa mmekuja kanisani? You don't believe. Lakini hata kama uamini, litakupata kama atakavyosema. Ili uamini. Binti yangu mwingine hapa akatokewa na malaika. Malaika wakamtokea wawili, wakasema ni wewe unatakiwa utembee katika uponyaji, uanze kuponya watu. Nimekupa kalama ya uponyaji. Malaika wawili. Alafu malaika akamwambia, baba yako si unaona anavyoombeaga? Ulishe kuona anamsukuma mtu anamwekea mkono hivi. Baba yako huwa anakaa mbali na anatamka na mambo yanatokea, baba yako Kabelege. Kwa hiyo na wewe hatutaki uanze kuombea kusukuma sukuma watu. Tunakupa huyo binti sasa mimi nitawezaje? Kwanza mimi nina maisha yangu wenyewe, nina changamoto kwenye mahusiano, nina manini. Akasema hizo changamoto zako ni kwa sababu ya ulichokibeba. Kwa hiyo usiangalie changamoto, angalia cha kwetu. Walikuja na damu ya Yesu mkononi. Wakamwambia chukua hii damu, kunywa hii damu ya Yesu. Sasa yeye kila akitaka hata kwenda kuwaombea watu kwa design hii, wale malaika wanamtokea mbele, anasema usifanye hivyo. Wewe tu nyosha mkono hivi, nguvu za Mungu zitawagusa. Huyo ni mwanangu mwingine leo asubuhi amenitumia message. Saa 11 yuko hapa binti yangu. Hasa pastor, mimi nimeshangaa leo. Yaani nimeshangaa kuna mto mkubwa sana una maji meupe, alafu mimi na wewe tunapita kwenye huo mto. Nimeshangaa kulikuwa na watu wawili, mmoja simuoni, lakini mmoja ni wewe sura yako. Maji ni mengi sana, lakini tunapozidi kupita mbele yale maji tunaona tunafanya nini? Tunazama. Yaani maji yanazidi kufika hivi. Alafu ghafla nikakuta chumba kina watu wengi, sitambui sura zao, lakini wale watu ni wengi sana. Wale watu walikuwa wanaimba wimbo wa tenzi. Tenzi namba 12. I think 12. Yeye mwenyewe sasa huo wimbo wa tenzi haujui. Na huo wimbo wa tenzi sasa, ewe Roho wa mbinguni uje kwetu sasa, ufanye mapenzi yako ndani ya kanisa. Akasema mimi kwa sijui huo wimbo, lakini akasema nimesikia unaimba. Hasa akaniambia pastor, nimeogopa. Kwa sababu nilipotaka kuanza tu na mimi kuimba nikashtuka kwenye ndoto. Nikamwambia soma huo wimbo, alafu nikampa maandiko. Kampa andiko moja kwa habari ya kitabu cha Ezekiel ya kwamba kulikuwepo na mto, na ule mto maji yalianza kwenye ukigo, baadaye kwenye kiuno, baadaye kifuani. Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikamtumia message nikamwambia soma hivyo, usio na wasiwasi. Ni ndoto njema sana. Do you understand? Mimi sikulikuwa na pastor, lakini kuna malaika wangu na aliona watu wengi sana wamekaa kuimba huo wimbo, wasiotambua sura zao. You should understand. Baba yako anayo baraka yako. Na ndio maana muda mwingine once I cancel, ninapokushauri nisikilize. Ninakupenda, sitaki kukupoteza. Nakushauri. Na ukisikiza ushauri wangu, malaika wangu wanaotumika na mimi kwenye hii madhabahu wataenda na wewe kukusaidia katika jina la Yesu. Lakini pia wana waliokuwa na baba wanaopendeza moyo wa baba ndio pekee wanaweza kurequest angels na angels wakaja. Kama huna mahusiano mazuri na baba yako wa kimwili, wa kiroho na baba yako wa mbinguni, utasema malaika njooni na hawaji. Kwa sababu malaika wanafuata orders. Order ya kwanza ya Mungu, ya pili ya baba wa kimwili, ya tatu baba wa kiroho. Kwa hiyo kama huna mahusiano na hawa baba watatu, sahau kusema natuma malaika, hawataenda. Hawataenda. Haya. Sio kama kuna mtu ananielewa vizuri. Hawataenda. Unasema pastor, how come? Katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 3 mnakutana ile habari ya Yesu. Yesu anasema ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii baba yangu? Sema baba yangu. Naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 10 ya malaika, 12 ya malaika. Hao haujui ya kuwa naweza kumsii baba yangu? Mimi sinaweza kumwambia baba, tuma malaika, lete malaika wanisaidie hapa.
Lakini kwa nini Yesu anazungumza hivi? Kwa sababu anajua uhusiano wake na baba yake ulivyokuwa mzuri. Mara kadhaa nimewashuhudia hapa nikiwa chuo kikuu. Siku moja sijasoma, nimevurugwa kwanza, nilikuwa na majukumu mengi, afu mwalimu mmoja akaja kutupa likitini hivi. Anaitwa Mr. Mtenga, yuko kule social. Anatupa Ijumaa, afu anatuambia Jumapili mnafanya mtihani. Alafu sasa wewe pastor na usisome tu. Unajifanya unaenda kanisani. Nikamwambia mimi nitaenda kanisani na nitafaulu mtihani wako. Jumamosi nilikuwa na kazi kanisani. I was very busy. Nikiwa mshiriki, nikiwa mwanafunzi tu. Kanisani nilikuwa na majukumu fellowship huko, nina majukumu mengine. You know what happened? Sikusoma siku nzima. Nikaacha kitabu Jumapili, nikaondoka. Nikaacha kile kitabu kile, ile pamphlet kubwa lina karatasi 600 na nikaliacha pale. Rafiki zangu akasema wewe unambipu Mtenga. Na Mtenga ukimwangalia macho yake tu unakimbia. Wangapi mnamjua Mtenga? Ehe, si mnamjua vizuri eh? Mnamjua vizuri. Lakini mimi nikasema don't worry about that. Nikaenda zangu kanisani. Nikahudhuria ibada ya kwanza, ibada ya pili. Wangapi hamjagi hapa kwenye ibada kisa una mtihani saa 8? Mimi mwenzio nilikuwa na mtihani saa 8 na nilikuwa kanisani ibada ya kwanza na ibada ya pili. Nilivyomaliza nikaanza kukimbia sasa nawahi darasani. Nimefika darasani, naingia tu darasani, sina hata muda, hata kile kisamale nilichokiandika cha introduction. Nafika, mwalimu anafika. Sina hata muda wa kujiandaa, hata kumuuliza mtu yoyote umejiandaa, sina. Watu hawakuja makanisani, watu wengi wanamuogopa Mtenga. Nikamwambia Mungu wakati nakimbia, nikamwambia Mungu nimesoma introduction tu ya lile perfect la karatasi 600. Ninaamuru swali litoke kwenye introduction. Unajua what happened? Nilipofika mwalimu akasema sijaandaa swali. Sasa swali ninafikiria nitoe swali gani? Nikasema Mungu ninaamuru aseme ninachokisema. Hadi ile kuweka swali ile nukta. Kila nilichokisema ndio alichokisema yeye. Mimi nasema moyoni, yeye anasema mdomoni. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. You know what? Nikajibu ule mtihani wake. Nilisoma karatasi tatu tu za introduction kati ya karatasi 600. Mwalimu katoa swali moja, max 20. Nilipata max 16 ya 20 mtihani wake. Nilipotoka kwenye mtihani rafiki zangu wakasema, kwanza mwalimu katoa swali, si watu wamesoma mambo magumu sana, wameacha introduction. Mimi nimesoma introduction nimeishia hapo. Mwalimu kasema haya, kila mtu aandike swali. Nikashangaa ndani ya dakika 15 hakuna hata anayeshika peni kuandika. Ni mimi peke yangu natiririka. Sasa rafiki zangu tulipotoka chumba cha mtihani wakasema Kabelege unachekesha. Hivi ulikuwa unaandika nini wewe? Wakati hujasoma, lidaftari pamphlet umeliacha chumbani. Nikamwambia nimejibu na nitafaulu. Wakasema usituletee utani, wewe huwezi kutoboa. Siku matokeo yanakuja, mtihani wangu ulikuwa ni karatasi ya utalii. Kila mtu alikuwa anachukua kusoma. Maana sasa karatasi yangu mimi ndo marking scheme sasa. 16 ya 20. Wewe chuoni ukipata 16 ya 20 sio kitu cha mchezo. Tena maswali ya essay. Sio kitu cha mchezo. What I tell you, ukishaheshimu Mungu, ukimheshimu baba yako wa kiroho, ukimheshimu baba yako wa kimwili, una uwezo wa kukomandi chochote kikakutii, chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, niwapeni ushuhuda mmoja. Nahisi mwenyewe atakuja kushuhudia hapa. Mama yetu mmoja yuko hapa kanisani anaitwa Mama Karen. Baada ya ibada ya Jumapili hapa alikuja nyumbani kwangu. Akaniambia, Pastor, nimesikia uchungu uchungu na sijakaa kwenye ibada hadi mwisho na nini, akawa ananipa story. Nikamwambia kwanza wewe Mama Karen unisikilize vizuri. Nikamwambia wewe utazaa Jumatano. Mimi hapa sikupewa ufunuo na Roho Mtakatifu wala sikusikia sauti yoyote inayoniambia. Nilisema mimi mwenyewe. Nikamwambia utazaa Jumatano, hauzai leo wala kesho. Kwa hiyo kama una maandalizi yako mengine fanya. Na nikamwambia utaenda kupokea mtoto. Yaani utaenda kupokea kirahisi. Unajua what happened? Akaenda Jumatano saa 12 jioni, uchungu umemshika. Alipoenda hospitalini akasema mtoto ametanguliza uso, kwa hiyo huwezi kujifungua, kwa hiyo tutakufanyia operation. Wakamfanyia operation, akazaa mtoto saa 1. Kwa hiyo uchungu ameota kama lisali moja tu. Akafanyia operation akajifungua. Alipojifungua, cha ajabu, mimi nikaenda asubuhi yake. Na wamama wengine hapa wameenda. Ni mashuhuda. Yule mwanamama ukimkuta ni kama hajafanyia operation. Wale wanaojua kule social, zile nani info, zile hospitali gorofa la juu kule la mama, alinisindikiza kutoka juu.
Hadi nikamkataza, wewe unashuka hadi huku chini na unapale. Sasa pastor anabonyeza hivi, mimi sina maumivu. Yaani watu wanaofanyia operation ndani ya siku tatu siku ngapi wako sawa, lakini yule mwanamama alikuwa ni mzima. Anasema pastor, mimi huyu mtoto nimeokota. Kwanza kitoto cha siku moja akakishika mkono hivi anakilaza hivi. Nikamwambia utamkata mtoto mkono. Kitoto chenyewe kimechangamka kama kina mwezi. Wale walioenda haya maneno sizungumzi story, wanajua. Wanajua. Mimi mwenyewe nimebaki na dua. Mimi mwenyewe nimemshangaa Mungu. Ile mama sasa kwa sina cha kusema. Yaani pastor sio nikulipe. Yaani sisikii maumivu. Yaani mimi kama vile nimezaka. Angalia wenzangu huko wanavyougulia hao. Wote wamejifungua huko pale. Yeye anatembea hivi kabisa. Yaani kama hana mshono. Kuna watu walienda kumuona, aliwashusha kutoka kule gorofani akashuka nao chini hadi kwenye ile kona ile roundabout ya informatics ukiwa unaingia hospitalini. Jifikie wewe ni mzazi mwenye operation na masaa 12 tangu operation. Na yuko hivyo na anatembea yuko kawaida. Hadi manesi wanamwambia kwani uko sawa? Sasa niko sawa, sisikii maumivu. Sasa pasa sisikii maumivu hata ya mshono wala chochote. Kama ulivyoniambia nakuja kupokea mtoto, sasa huyu mtoto mwenyewe kwanza macho yameshatoka. Yaani mtoto anaona ukiweka kidole huku anapeleka huku. Ukifanya hivi yuko hivi. Sasa na mimi nikijiangalia mimi sikumsikia Roho Mungu akiniambia. Lakini mimi mwenyewe alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Ukiwa mwana mzuri utakuwa baba mzuri. Sauti yako itakuwa ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Ungependa nikupe ushuhuda mwingine huu? Mwanangu mmoja akaja siku ya jana juzi. Alikuwepo hapa chuoni. Kamaliza huko mambo ya geology. Sasa siku moja kwenye ibada za usiku wa Neema Tele kwenye group, nikamwambia watu kuna mtu hapa anataka kazi, tumuombee. Nimemwombea leo, kesho kapigiwa simu kazini. Unajua hiyo issue sio kazi, issue kazi gani? Kama ulivyoniombea nikasikia ku apply. Nika apply kazi ambayo sina connection, sina anayenifahamu kwenye hiyo kampuni, nika apply huko Geita. Alivyo apply, asubuhi anapigiwa simu ya kwamba wewe ni bwana fulani, tunakuomba uje Geita. Una nauli? Kasema nauli nitakuwa nayo. Unaweza kuja huku umejipanga, unaweza kuishi huku. Sasa akajifikiria kuishi tena kazi zote zinahitaji interview. Hasa huyu geology leo mtu aende hata kunioji. Akasema sawa nitakuja. Sasa nipeni wiki moja. Sasa wiki moja sisi tunahitaji mtu ndani ya siku mbili, njoo. Akauza, kuna vitu aliuza vya ndani, akasafiri kwenda Geita. Kufika Geita, bosi alivyomuona akasema sasa una hela ya kula? Akasema sasa, akamwambia chukua hiyo 200,000, alafu ambie vijana watakuonyesha tumekupangia chumba kina kila kitu ndani, nenda kakae. Tayari wakaambia tunakupa internship ya miezi miwili mitatu, alafu tunakuajiri rasmi. Alafu akamwambia unajua nini alichomwambia? Tutakulipa shilingi 700,000, lakini posho anapewa 60,000 kwa kila siku. Every day 60,000. Kwa hiyo mtu akasema pastor, mimi sijui nitende nini, kwa sababu baba yake ni mchungaji. Alafu baba yake alipoona ya kwamba mwanae hapati kazi, akamtafutia wachungaji wamuombee. Lakini ananiambia pastor, wale wachungaji hata wakiniombea nilikuwa sisikii amani. Ila wewe uliponiombea nilijua wewe ndio unao ufunguo wa maisha yangu. Na ni maombi yako yamenipa hii kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaeleweka mahali hapa? Baba yako anazo baraka kwa ajili yako. Muda mwingine naweza nikaongea namna ya kawaida tu. Take it, receive it, will come to pass. Kwa nini? Kama ninampendeza baba yangu wa mbinguni na ninampendeza baba yangu wa mwilini na baba yangu wa kiroho, hakuna nitakachokitamka katika maisha yako hakitatokea. Mnanielewa kwa mfano? Oh, ngoja nimalize hapa. Ungependa nimalize? So, baba yeyote yule anachokitaka katika maisha yako, anataka kwanza wewe hapa uumbike, ukue katika Mungu, ukue katika Kristo Yesu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema vitoto vyangu vidogo ninaonea utungu ndani yangu hata Kristo aumbike ndani yenu. Kwa hiyo kiu yangu mimi hapa ni kuona Kristo anaumbika wapi? Ndani yako. Sio uwe na magari afu Kristo hayuko ndani yako. Sio uko na majumba afu Kristo hayuko ndani yako. Huyu alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Lakini sasa pastor, nilikuwa naishi ng'ong'ona kama mnyama, nilikuwa sijui kuabudu wala nini. Sasa baba atatamani kila siku kutamka mambo yatokee katika maisha yako, akiona Kristo anaumbika ndani yako. Kwa sababu mimi siwezi tu kutamka baraka kama mganga wa kienyeji.
Alafu baraka zitakupata, zitakuondoa kanisani. Unapata gari, hilo gari unaenda kulipeleka klabu. Hapana. Ninachotaka kwanza Kristo apate kuumbika wapi? Ndani yako. Your God will never trust you until he tests you. Your father, biological or spiritual, baba yako wa kimwili au wa kiroho, hawezi kukuamini hadi akujaribu. Na ndio kuna mwanangu mmoja hapa nilimpiga makofi. Unasema pastor nao unapiga watu. Nilimpiga tena madhabahuni. Kofi kabisa. Lakini ukitaka kujua yule ni mwana, nilienda kumuomba msamaha, nikamwambia mwanangu nisamee, nilikupiga kwa sababu nilighafilika, kweli ulifanya kosa. Lakini mwanangu akasema baba huna haja ya kuniomba msamaha, mimi nilikosea kweli. Unaona? Kwa hiyo kama nilimjaribu ameshinda lile jaribu. Mwanangu mwingine nilimtandika fimbo 20 ofisini. Nilipomtandika fimbo 20 na akaambia pastor, bora unitandike lakini siwezi kuondoka mbele ya macho yako. Mimi ni mwanao. Kwa hiyo instead ya kunifukuza bora unichape fimbo uwe na amani. Nilitandika fimbo 20. Na hadi leo ni mwanangu na ananipenda kuliko watoto wangu wote. Aliyosamehewa vingi atapenda zaidi. Aliyojaribiwa zaidi ataaminika zaidi. Wewe tu hapa nikiongea tu kauli ndogo tu ya kukujaribu, tayari umeshaenda kusema huko, umeshaenda kuweka kilinge. Oh pastor, mimi hivi ananionaje? Mimi. Haijalishi wewe hapa una familia, una mke, una nini. Nikikujaribu lazima ukubali kujaribiwa. Kwa sababu lengo ni zuri, ili uweze kuwa mwana mpendwa ambaye mbingu zitakufungukia na sauti itasikika kutoka mbinguni kwa ajili ya maisha yako. Mnanielewa vizuri? God will never trust you. Your father will never trust you. Hata mimi siwezi kukuamini. Niwaambie ukweli, siwezi kukuamini nisipokujaribu. Nitakupitisha kwenye maji mengi nione utagalikishwa au utagalikishwa. Nitakupitisha kwenye moto nione utateketea au utatoka kama dhahabu. Mwenye sikio na asikie.